My name is Samuel Mwau, the head teacher, St. Mary's International School, Mbeya Campus. I would like to take this opportunity to welcome everyone to our school. Our school is located at Kadege, Old Forest, where we receive pupils from 3 years up to 8 years. I would like to welcome the community to bring the pupils to our school. We have very good services at our school. As our school motto clarifies, we give quality education to our pupils. We produce the best in our region. And also, we have extra curricular activities like sports and games. And today, we have a study tour where we are going to take our pupils to NANE NANE as a farmer's representation so that they can learn more about agricultural activities that are being practiced at Mbeya.
Francisca Alfred Mwenda. That I'm going to talk about the tour. The tour is so awesome. As you see, we are allowed to play because we have been facing, struggling in a hard time, but now we are playing. Want to speak? Thank you.
Ibrahim Agaton Sanga. My name is Ibrahim Agaton Sanga. I am in grade 7. I really congrats my head teacher, Mr. Samuel Mwau, by giving us a tour to NANE NANE. Also, tomorrow it's a day for NANE NANE Day. NANE NANE is a tour for Farmers Day. Thank you.
Hi, my name is Brightness Dow and I'm a pupil from St. Mary's International School. As you can see, we are at NANE NANE. Our teachers decided to take us to a tour to NANE NANE. We started our journey at 8 a.m. We are about to leave. We really thank the teacher and the head teacher for what they have done to us. We have learned a lot of things. We met with TRA, TBC, NHIF. I really thank our teachers and may God bless you.
Is the best school which has transport buses. There are many. We have come to visit NANE NANE Day. We are thanking Mr. Mwau for this nice day. Thank you.
Hi, my name is Karisa Amani Mazela, from a pupil from St. Mary's International School. Today we learned, we saw a lot of animals. We learned how to measure things. We learned the advantages of paying tax. Also, they told us that also as we can pay tax, but we pay tax, we pay in a type of tax called indirect tax when you go to the shops and buy stuff like pens, pencils, and other things. Also, we had so much fun. We thank our teachers, our parents, and everybody who contributed. Thank you.
Kwa majina naitwa Godeo Godfrey Shao na mimi ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya St. Mary's. Katika mwaka huu St. Mary's darasa la saba tumeweza kufika NANE NANE. Tuliona vitu vingi, tuliona upimaji na tuliona watu wanavyolipa bima na tuliweza hata kuenjoy kidogo. Watu wengine walitembesha magari hapo kidogo, watu wengine waliruka ruka na tuliweza tunawashukuru walimu, tunamshukuru mwalimu mkuu.
Okay. Naam, kwa majina naitwa Amadi Mabula Saidi, ni afisa masoko wa maabara ya upimaji wa sampuli za madini Mine Lab ambayo ipo wilaya ya Chunya katika mkoa wetu wa Mbeya katika kijiji cha Kibaoni. Leo hii tumepata fursa ya kutembelewa na wanafunzi kutoka St. Mary's na wamekuja kujifunza namna mbalimbali ya upimaji wa sample zetu za madini. Of course wameelewa na wameuliza maswali. Nimefurahi kwa sababu watoto wanauelewa mkubwa, na hii yote inatokana na moja kwa moja katika taasisi ya St. Mary's kuweza kuwafundisha watoto na kuweza kuwapa elimu kubwa juu ya mambo mengi, kwa sababu watoto walikuwa wanauliza maswali ambayo ni tekniki kabisa, lakini pia wametoka wameelewa sampuli za udongo, sampuli za mawe, sampuli za kaboni, vimiminika na njia zote ambazo Mine Lab tunazitumia katika upimaji wetu wa sampuli za madini. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru sana uongozi na taasisi nzima ya St. Mary's kwa kutuletea watoto kwa ajili ya kuja kujifunza bara au kujifunza namna ya upimaji. Kwa hiyo niombe tu na makampuni mengine au na taasisi zingine zifike katika banda letu la Mine Lab liliopo mkabala na mamlaka au taasisi ya madini. Pia tupo katika mazingira ya viwanja vya John Mwakangale hapa NANE NANE. Kwa hiyo niwakaribishe sana mje mjifundishe. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Saidi Festo, natokea St. Mary. Tumekuja leo hapa na wanafunzi wa darasa la saba.
Na ni aina tu ya mtoko ambao tumepewa ofa na mkuu wetu wa shule ya msingi St. Mary kwamba tuje tuangalie mazingira ya Nane Nane na kujifunza vitu vingi, vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa Nane Nane. Tumekuja na wanafunzi wasiopungua 117, lakini pia tumekuja na walimu, wafanyakazi wengine, matroni na madereva. Kwa hiyo tumefika hapa, tumejifunza vitu vingi sana. Tumetembelea mabanda mbalimbali kama banda ya serikali, kwa mfano kama banda la TBS, mamlaka ya udhibiti wa ubora wa bidhaa na vyakula. Tumetembelea mabanda kama la TRA, tumefundishwa, tumejifunza vitu vingi sana namna ambavyo taasisi za serikali zinafanya kazi. Kwa mfano kama TRA, namna wanavyokusanya kodi, umuhimu wa kuwa na TRA, changamoto zinazopatana nazo, kwa nini wakusanye kodi. Kwa hiyo wanafunzi wetu wameenjoy sana, wamejifunza vitu vingi sana. Tunajifunza darasani vitu namna hiyo kinadharia, lakini sasa tumekuja kuonana moja kwa moja na watu husika ambao mara nyingi sana wanafunzi wetu tunawafundisha kwamba TRA ni watu wa namna gani, wanafanya kazi gani. Wamekuja kukutana nao moja kwa moja hapa, wamewaelekeza, wamewafundisha. Tumefurahi kwa kweli, na tunashukuru taasisi yetu ya St. Mary ambayo imetoa ofa na nafasi ya siku kama ya leo kwa sisi walimu pamoja na wanafunzi hasa kutembelea hapa Nane Nane. Na nafikiri ni jambo pia la kujivunia kuwa na taasisi ambayo pia inatoa ofa namna hiyo, lakini sio tu ofa, inatoa nafasi ya watu kwenda kujifunza nje ya mazingira ya shule. Kwa hiyo tumeenjoy sana, wanafunzi pia wameenjoy sana, na wakati huu tutaanza kurudi sasa kwenda shuleni kwa ajili ya kuendelea na programu zingine za shule kama kawaida. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.